Miaka 2. Sasa na huyu mke si kuenda pia niliipa, niliomba wazazi wakanikubali, wakanibeba mikono miwili. Baada ya kufika yule msichana siku ya ila alifika yenyewe, bahati mbaya mzigo ikashika.
Sorry?
Mimba ikashika.
Alipofika siku ya kwanza hii yenyewe
Okay.
na mimba ikashika. Tukaendelea kwa maisha tukiendelea, lakini baada ya siku 3 hizi nakwambia mambo ilianza. Tulianza kugombana kitu kidogo, kwa nikienda shamba nikirudi saa 7 hivi anaanza kunikombanisha. Umekunywa wapi chai, umekula wapi nini, chakula.
Ehe.
Ai, hiyo mambo iliendelea hivyo yakazidi. Nikaona sasa wana huyu atakaa na ni aibu sana kuita wazazi tukae chini tutengeneze maneno. Alifika mahali akazidi mpaka ikafikia kiwango ambapo alikuwa analeta sasa marafiki zake kutoka kwa huko. Rafiki yake wa fulana. Kikuja pale mimi naenda kazi, analeta kwa nyumba.
Hai.
Na au jamani.
Sasa ile akawa akileta kwa nyumba hivyo, nikapigia mtoto wake simu akaniambia kwamba mimi nachunga chunga msichana wake.
Hai.
Ah. Ehe.
Tukaendelea na maisha kidogo, msichana baada ya mwezi mmoja msichana akafika mahali sasa alikuwa ananiuliza umekula wapi, umekunywa wapi chai, umekula wapi lunch, anaanza kunikombanisha mimi. Sasa kwa hiyo hatua mimi nilikuwa najinyamazia, kujinyamazia hivyo saa 3 ya usiku, hata niko na rafiki yangu kwa nyumba tumekaa tu tunakula sapa. Ya kwa hiyo hasira anachukua chakula ananimwagia kwa uso, anachukua kama supu ya githeri, kwa mfano kama nakula kitu kama githeri ananimwagia kwa uso.
Ai.
Kama ni ugali ananimwagia mboga kwa uso.
Mbele ya rafiki yako.
Mbele ya rafiki yangu mwenyewe. Tukaendelea sasa, nikafika mahali nikalazimisha mzee akakuja. Alipokuja msichana akakiri yote, na papo hapo nikawapea ruhusa wakaenda nyumbani. Lakini mzee alifika mahali akalia sana, akasema hapana, tu msichana ndio ujauzito ndio ilisababisha akaanza kufanya sarakasi yote, akalia. Basi mwisho nikamruhusu, nikasema acha arudi baada ya mwaka mmoja sasa.
Eh.
Alipokuja msichana nami kulingana na heshima yangu nilikuwa nikimsaidia, hata kwa namuendea kuni, namuendea maji, nafanya kila kitu.
Naam.
Baada ya kupata nguvu nikamwachia kila kitu. Sasa tukaendelea katika ndoa, katika mahali sasa hata heshimu sasa hata mama.
Ehe.
Nafika mahali inaweza kuwa amesafiri kwa kidogo. Kwa mfano mimi niko na basikeli na mama anaomba basikeli, mtoto amuendee maji.
Eh.
Yeye anaambia mtoto ya kwamba basikeli hakuna hapa, hii basikeli ni yangu, sasa huna ruhusa kuja hapa basikeli. Wakaanza kujibishananga na mama hivyo. Sasa anajibishana na mama hivyo, mimi nikiingilia kati, tunaanza kukorofishana naye, huyo ananishikia kisu.
Hai.
Na before that kwa soko, naenda kwa soko kwanza, wache nimekuwa nimeruka kwa soko kabla kunimwagia chakula kwa uso. Ilifika kiwango sasa ya kukula na akinikombanisha hivyo nikinyamaza, si anamwagia kwa chakula kwa uso, nikijaribu kukombana kidogo ananishika tai na kunishikia kisu. Na sasa kulingana na ujasiri wangu mimi huwa siogopi silaha. Huwa nashika, nikashika hiyo kisu hiyo kwa nguvu na nikamnyang'anya basi na nikaficha.
Ikakukata.
Okay.
Sasa hiyo mahali pale wakasema ni ujauzito, ndio tukaruka mahali hiyo chapter pia alienda kwao baada ya mwaka mmoja. Sasa tulikuwa tunaishi kwa soko, akarudi baada ya mwaka mmoja, nilikuwa nimejenga nyumbani nyumba.
So brother, nikuulize, shida kubwa ni vile mkeo anakutesa.
Eh, Ndio hiyo shida ni hiyo na kutokuheshimu wazazi.
Eh.
Wazazi wako.
Yes.
Na hii namba ya simu umeleta hapa ni ya nani?
Hiyo namba ni ya baba ya msichana,
Ehe.
sababu msichana mwenyewe sijampa simu, sababu nafikiria simu huwa anapeleka maneno nyumbani yasiyo ya kawaida, lakini ukimweka kwa kikao aongee sasa vile alikuwa amepeleka maneno kule hawezi ongea.
Oh. So msichana yuko kwa baba yake.
Ah, niko naye.
Uko naye hapo?
Bibi wangu mwenyewe niko naye,
Eh.
lakini yeye hana simu. Lakini kwa mfano kama ni upande wa kuongea naweza kuwa naye nyumbani,
Eh.
alafu ajieleze vile maneno yote amekuwa akifanya ni vile amefanyia mama.
Unataka tumpigie baba yake kwa nini?
Baba yake nataka tumpigie simu tumuulize kwa hayo yote vile amesikia, mbona hakuja, mbona hachukui hatua kuja kuongelesha msichana wake, sababu
Okay.
ukifuata sana ni kama ameshinda baba yake.
Okay.
Na nimetumia watu ya jamii wote wamekataa, wamekosa kunisaidia sababu wanasema kama baba yake mwenyewe ameshindwa, sisi tutawezea watu. Kama kuna relative yake mmoja akaniambia kwamba piga mpaka arudie hospitali hatawahi kusumbua tena. Nikaona hiyo mimi sina talanta ya kupiga mtu.
Talanta?
Mimi sina uwezo wa kupiga.
Mtu mpaka afikie hospitali, sababu kweli mimi walikuwa anakuwa na hasira mbaya na huwa sipendi mambo ya kiboko mimi.
Okay, sawa sawa. Hebu shikilia simu yako na usikate.
Haya, sawa.
Hello.
Baba.
Yes.
Bushe.
Yeah.
Naitwa Musambi. Naitwa Boni Musambi kutoka KBC Radio Taifa nikiwa na dada ambaye anaitwa Cynthia Anyango.
Ehe.
Unaendeleaje?
Endelea sawa.
Ah, uko Endebess?
Mimi
Eh.
niko upande Saboti.
Oh, Saboti, okay. Sasa
Yeah.
kuna kitu tumesikia na tukasema tukujulishe ili utueleze tutasaidia vipi,
Sawa sawa.
na ni kule msichana wako ameolewa. Umesikia zile shida ziko kule?
Wapi huko?
Kule msichana wako ameolewa.
Sianda.
Kule Sianda umesikia vile vile wanazozana na mume wake?
Sianda Mumias.
Ati wapi huko?
Kule msichana wako ameolewa.
Sianda.
Wapi?
Sianda, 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 Sianda.
Luanda.
Sianda Luanda.
Ehe, sawa.
Sasa nasikia kwamba msichana wako amezozana sana na mume wake
Ehe.
na mambo si mazuri sana. Walikuwa wameomba uende ukasaidie, mbona hujaenda ndugu yangu?
Na yenyewe vile huko nasema, hebu acha nione.
Ehe.
Yeah.
Sasa
Sema.
niko na yule mwanaume ambaye ameoa msichana wako,
Ehe.
ametueleza vile mambo yalivyo na akasema anataka kuongea na wewe kwa dakika moja.
Sawa sawa.
Na okay, ongea na
Hebu wapae simu.
Haya.
yeye.
Hello baba.
Yes.
Mimi John, nilikuwa nasema ya kwamba hizi sarakasi ile tunaendelea nazo kwa boma, tumekuita ukuje, tumekuita ukuje na haukuji, utatusaidiaje?
Eh.
Sababu hii mambo imesababisha mpaka hata mimi na mama hatuelewani mzuri, sababu msichana amefika mahali mpaka ameficha sana kwa mama.
Eh. Ehe.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba ukuje tutengeneze hii maneno, sababu vile msichana kufika mahali kuambia mama wazi kwamba nitafutia kijana yako fukusi yako, unajua si heshima mzuri.
Na uko wapi saa hizi? Yenyewe.
Na alafu mambo ya kuniambia kwamba kila saa tukikosana kidogo ananishikia panga, ananishikia rungu. Hizo yote nimekuelezea baba, na hiyo yote ingekuwa ungekuja mapema maneno ingekuwa imeisha. Sasa maneno imefika mpaka imekuwa mzito zaidi, hata mimi mwenyewe nimeshinda nitafanya.
Sasa hivi uko wapi sasa?
Mimi niko tu nyumbani tu.
Uko nyumbani?
Eh.
Sasa ulikuwa unataka mimi nikuje huko?
Nilikuwa nimetaka tukuje huko, hata juzi tumetuma Andrea akuja akuambia wewe na Fred, kama ni sababu ni chairman ya ukoo, mkuje na yeye muangalie mambo ya msichana vile inaendelea.
Sawa sawa.
Sasa utakuja lini? Sababu tunataka tujue na tarehe kila kitu.
Sasa
Eh.
halo?
Yes, nakupata.
Wacha hivi.
Eh.
Nataka nipigie Fred simu alafu anipe siku ile tutakuja huko ndio nikupatie.
Haya, sawa.
Haya sawa.
Lakini nikuulize baba,
Yes.
wewe unaonaje mambo haya kwa kifupi? Unadhani kwamba bwana huyu anasumbua msichana wako au ni msichana wako anamsumbua?
Mpaka wakati tutakutana na wao ndio tutaangalia ndio tujue ni nani ndio mwenye makosa, kwa sababu mimi siko huko.
Okay.
Yes.
Haya, nashukuru sana kwa kusema nasi baba.
Sasa kuna maneno.
Haya.
Haya, asante.
Jamaa, unaona kama utasaidika?
Umeongea vizuri mzee, eh?
Hiyo mzee anaongea bora, lakini yeye aliapa wazi mbele ya mama kwamba hawezi kuja huku.
Kwa hivyo anatoa ahadi za uongo.
Kwa hiyo hata kuja.
Wewe acha tuongoje, mtanipigia simu baada ya masiku, utaona hawezi kuja.
So ana support msichana wake.
Bwana support sababu ni niseme hivi, oh.
Eh.
Yeye ananiambia kitu kidogo mimi mwenyewe nimalize. Na sasa itakuwa na maisha namna gani? Mama akileta simu anamwambia kwamba kwanza ananiuliza tu mimi mbele ya mama, umechukua simu kwa mikono mbili, tafuta mahali penye simu.
Hataki pia simu ichajiwe.
Sasa
Hey.
haya sasa ikizidi hivyo atatukumika akisema kwamba lazima nijitoe uhai ama nikumalize nitoke boma hii.
Ai.
Na mambo mengi amekuwa akiambia mama, hakuna neno mzito, kuna maneno mazito ambayo hawezi kuyatoa tu moyoni mwake, atafanya kitendo cha atoke, hakuna hawezi toka.
Na nakuuliza hivi John, uko nyumbani ama uko kazini?
Yes, niko sasa hivi niko kazini,
Eh.
lakini hata mama mimi hata akakuelezea mama hata akikuelezea utalia, sababu hata nisieleza yote, mama akikuelezea unaweza.
Tulikuwa tunataka tuongee na huyo bibi kama uko karibu naye.
Sawa, haina shida. Sasa mtataka mfumo saa ngapi?
Ako hapo?
Hayuko hapo, yuko kazini.
Ah, siko naye karibu.
Okay, sawa. Wewe fanya hivi,
Ehe,
wacha tutamtafuta kesho, sawa?
saa ngapi hivi?
Saa kama hizi.
Sawa, haina shida, nitakaa na yeye.
Okay, sawa. Asante kwa kusema nasi eh?
Sawa eh?
Haya, sawa.
Aya.
Haya.
Vita kati ya familia mbili.
Kabisa maanake hata wazazi wameingizwa hapo ndani.
Mnaoana na mtu alafu familia ya mke inaanza kuzozana na familia ya mume, kwa sababu familia ya mke ina support mtoto wao, familia ya mume ina support mtoto wao.
Ah. Familia ya bwana. Pia kabisa hata kama mtoto yuko na makosa, hawaoni makosa. Huyu ni mtoto wetu, sasa wanamprotect na kumsupport.
Yes. Wakati hali iko hivyo, msikilizaji, ya kwamba mko katika ndoa lakini familia ya mke wako inamsupport, familia yako inakusupport, what should you do?
Yaani kila mtu lawama ni kwa yule ndio yuko mbaya, yule ndio mbaya.
Yes.
Unaona, wako ni mzuri lakini wa mwingine ndio mbaya.
Yes. Na huwa wanafika level mpaka yani mother in law kupiga simu huku kwingine haiwezekani, na wengine kupiga simu kule haiwezekani.
Yes. Inakuwa haiwezekani. Yes.
Unaona?
Yaani hasira ziko hapo nyingi sana.
Na unakuwa ni mzozo mpaka hamwezi tembeleana.
Uhasama.
There is no peace kwa sababu nyinyi wawili ndo mlianza kuzozana, alafu mkavuruta familia mkaingiza ndani.
Very true. Yeah.
So solution ni gani wakati mambo yako hivyo? Sema nasi tusikie maoni yako kupitia 0776 390699 na pia kuna SMS.
Yes. SMS unabwaga kwa 22162, tanguliza neno Zinga.
Twitter at KBC Radio Taifa, at Bonnie Musambi,
@Cynthia_Anyango1.
hashtag BonnieNaCynthiaKBC.